Na karibu sana upande wa pili KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Kipindi hewani ni Zinga, ukiwa nami mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, na upande wa pili ninaye mwenzangu Dora Manya. Mtazamaji, katika demokrasia kuna serikali na vile vile pia kuna upinzani. Katika taifa letu la Kenya kuna serikali inayoongozwa na Rais Daktari William Ruto na vile vile pia kuna muungano wa upinzani unaongozwa na aliyekuwa waziri mkuu wa pili Mheshimiwa Raila Odinga. Kumbuka, serikali na upinzani wote wana jukumu la uwakilishi kuwa demokrasia na uongozi mwema unadumishwa humu nchini kila wakati. Swali ni je, serikali ina jukumu lipi kuhakikisha inafanya kazi na vile vile upinzani unatekeleza jukumu lake kwa njia ipi? Tukumbuke Rais William Ruto amekuwa katika mstari wa mbele kusema kwamba hakutakuwa na handshake iliyokuwa katika serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Upinzani nao wanasema hawana nia ya kuwa na handshake. La muhimu ni kuangazia jinsi kila upande unahakikisha kwamba maendeleo ya nchi yanapatikana. Hii leo mtazamaji, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, ndani ya studio ninaye Mheshimiwa Nabii Nabwera ambaye ni mbunge wa Lugari na mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la kitaifa, na vile vile pia niko naye Mheshimiwa Joe Nyutu ambaye ni seneta wa kaunti ya Murang'a na mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la Senate. Mheshimiwa Nabii, karibu sana.
Asante sana. Kwanza nikosoe kidogo, mimi ni mwanakamati tu wa kamati ya elimu, si mwenyekiti, kwa sababu wenyekiti unashikiliwa na waliotengeneza serikali kufuatana na kanuni za bunge.
Oh, labda pengine nimeteleza ulimi, nimesema Nyutu ndio mwenyekiti katika bunge la Senate.
La seneta. Asante.
Okay.
Nimefurahi kurejea nyumbani. Wale wanaonijua, maisha yangu ya ujana nikianza kazi nilianzia hapa.
Kwa hiyo mheshimiwa ulikuwa mtangazaji?
Na hapa niko nyumbani bwana.
Okay, karibu nyumbani.
Niko nyumbani na leo ni siku nzuri kwangu kwa sababu isoso ni siku yangu ya kuzaliwa na sherekea.
Wow.
Siku na
Sasa mheshimiwa, mbona hukubeba keki?
ya, pengine iko njiani yaja, huwezi jua. Ndio tunaanza siku ndio inaanza.
Na vile vile pia niko naye mheshimiwa kutoka ile kaunti ya Barua. Karibu sana mheshimiwa.
Asante Rashid. Na mimi nataka nichukue fursa hii kuwasalimia wasikilizaji na vile vile watazamaji wa kipindi hiki, na nimefurahi kwamba nimefika hapa. Nimefurahia mwaliko ili tujadiliane mambo ambayo yanahusu nchi yetu.
Bila shaka.